Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa 3 wa mpango maalumu. Kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, mazungumzo kati ya Jerome pamoja na baba mkwe wake mzee Theobald yalikuwa yanaendelea. Ilikuwa ni baada ya Jerome kupigiwa simu kuelekezwa familia yake ilikuwa sehemu fulani na yeye kwenda kuifuata, lakini kile ambacho hakuwa anajua ni kwamba familia yake ilikuwa katika hali nzuri kabisa, wala hawakuwa wametekwa kama ambavyo yeye alikuwa anafikiria. Na sasa baba mkwe wake alikuwa amemwambia mambo mengi, ikiwemo kumpatia jumba la kifahari ambalo ndilo alikuwa amefika pale, na Jerome alikuwa anafurahia kweli kweli mara baada ya kupewa jumba hilo. Je, zawadi hii ya jumba la kifahari ndio itamfanya Jerome kuzidisha usaliti kwa wenzake na kutojutia kabisa makosa yake ambayo alikuwa anafanya? Karibu sana katika sehemu hii ya 5 ya msimu huu wa 3 ya simulizi inaitwa Mpango Maalumu, na mimi naitwa Felix Mwenda. Mazungumzo kati ya Jerome na baba mkwe wake mzee Theobald yalikuwa yanaendelea. Lakini mzee pia tukirejea katika ule mpango wa kuliharibu kabisa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Nimepigiwa simu mimi na mzee Shaoni Chao. Huyu hapa ni kiongozi wa mtandao ambao awali nilikuwa nafikiri kwamba ni wa CIA hapa nchini Tanzania. Lakini kumbe baadaye nikaja kujua kwamba CIA hawana kabisa mtandao hapa nchini, bali hata huo ni mtandao pia wa Pentagon. Lakini nimeshangaa sana mara baada ya kujua kwamba kumbe mpaka klabu nambari 1 ina mahusiano na Pentagon. Alikuwa anazungumza pale Bwana Jerome. Na ndio maana Bwana Jerome nikasema kwamba ulikuwa umefunikwa na blanketi ambalo lilikufanya usijue mambo mengi yanayoendelea. Unapaswa kujua namna gani mambo yanavyoendelea duniani. Pentagon ndio watu wanaoitawala dunia hii, Jerome. Watu wengi wanalitambua taifa la Marekani kwamba ndio kiongozi wa dunia kwa sababu ya nguvu zake za kiuchumi pamoja na kijeshi pia. Lakini ukweli ni kwamba Pentagon ndio wakuu wa dunia. Na hata Marekani pamoja na ukubwa na uchumi wake wote na nguvu zao za kijeshi zote, lakini bado iko chini ya Pentagon. Na ndio maana unaona kwamba Pentagon wanaweza kulitumia hata shirika la ujasusi la Marekani kufanikisha mipango yao mbalimbali. Na klabu nambari 1 sio kwamba ina mahusiano na Pentagon, bali iko chini kabisa ya Pentagon. Mafanikio haya yote ambayo tuko nayo ni kwa sababu yao hao Pentagon. Na hukuwa umelijua hilo mwanzo, kwa kuwa Pentagon wana mitandao mbalimbali hapa nchini na duniani kote pia. Na kila mtandao wao unakuwa na majukumu yake ya kutekeleza pia. Sisi majukumu yetu kama klabu nambari 1 na kushughulika na masuala ya kisiasa pamoja na kutengeneza fursa mbalimbali kwa ajili ya kupata rasilimali kirahisi. Kwa mfano, sisi tunawatumia watu wetu ndani ya serikali na bunge kutengeneza miswada na baadaye kuwa sheria ambazo zinawawezesha Pentagon kupitia wawekezaji wao waliopo hapa nchini kupata rasilimali kirahisi, hasa madini. Kwa bahati mbaya, mara baada ya huyu rais kuingia madarakani, bwana amefumua sheria zote na mikataba mbalimbali ya madini. Kwa hivyo kutupatia ugumu sisi kuwapenyeza Pentagon kumiliki uchumi wa madini hapa nchini. Hata hivyo bado tunaendelea kupambana tu kuhakikisha uchumi wa madini unarejea katika mikono ya Pentagon. Na mpango huu wa kuliharibu kabisa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere ni mpango wa Pentagon pia. Na sababu ni kwamba ili kuua kabisa ajenda ya Tanzania ya viwanda. Bila lile bwawa hapa Tanzania, manake ni kwamba hakuna viwanda Tanzania. Kwa sababu umeme wote unaotumika kwenye viwanda unatoka kwenye hilo bwawa. Na uchumi wa Tanzania kama utaimarika na ikaweza kutumia rasilimali zake yenyewe, basi Pentagon hawataweza kabisa kumiliki na kuvuna madini yoyote kutoka hapa Tanzania. Kwa hivyo ili mipango ya Pentagon ifanikiwe na sisi tuendelee kunufaika zaidi, tunapaswa kuhakikisha bwawa la Mwalimu Nyerere linaharibiwa mapema kama ambavyo ninakuelekeza mara kwa mara. Nadhani Bwana Jerome utakuwa unanielewa vizuri. Ndio, nakuelewa vizuri kabisa mzee. Lakini sasa nilikuwa na swali, kama mnaingiza pesa nyingi kutoka kwa Pentagon na mmewekeza vya kutosha kabisa, ni kwa nini basi mnajiingiza katika biashara ya dawa za kulevya?
Hamuoni kama hiyo ndio inaweza kuwaweka nyinyi katika hatari kubwa zaidi mzee? Jerome aliuliza vile swali. Kijana wangu Jerome, Pentagon wako kila mahali kama ambavyo nakwambia. Na biashara hiyo ambayo unasema wewe nayo imeshashikwa na wao pia. Hiyo ni moja kati ya vyanzo vikubwa kabisa vya mapato, na hiyo inafanywa dunia nzima Jerome. Sisi ni kama wasimamizi tu wa biashara basi. Da, nimechoka kabisa mzee. Usichoke Jerome. Ndio kwanza umeanza kufahamu mambo yanavyokwenda hapa duniani, si ndio? Kwani wewe mzee unaofahamu au Pentagon wenyewe labda pengine umeshawahi kumuona hata mmoja? Wanaitawala dunia lakini hawafahamiki kabisa ni akina nani kijana wangu. Sijawahi kabisa kuona hata picha ya mmoja wao. Hata wanaosimamia mitandao hii pia nao hawawajui kabisa ukuu wao ni akina nani. Lakini pia jambo la kushangaza ni kwamba japokuwa hawafahamiki kabisa, lakini maelekezo wanayoyatoa yanatekelezwa kwa nidhamu ya hali ya juu kabisa, licha kwamba wanaotekeleza hawawajui kabisa. Shauni alikwambia kitu gani kuhusu ule mpango wetu? Aliuliza vile mzee Theobadi. Jerome akamweleza kila kitu kile ambacho alikuwa ameelekezwa na Shauni. Vizuri. Sasa swala la ndege linashughulikiwa na pale mabomu yatakapokuwa tayari basi ndege itakuwa imeshapatikana pia. Lakini mzee, jambo hili linatakiwa lifanyike haraka haraka sana kwa sababu leo amerejea nchini Matayo Mulumbi. Jerome alizungumza vile. Ni nani huyo mtu ambaye mara kwa mara umekuwa ukimtaja na kumhofia? Matayo ameshawahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania. Ni mtu hatari sana mzee, ambaye kama asipodhibitiwa haraka haraka anaweza kusababisha mpango huu usifanikiwe kabisa. Jerome, mimi nimeshakupatia maelekezo, hakikisha mtu yoyote ambaye anaonekana hatari mbele yako anaondolewa haraka sana. Hakikisha hata huyo Matayo ambaye unamzungumza hapa anashughulikiwa haraka iwezekanavyo kusudi asije kuwa kikwazo katika mipango yetu. Nguvu ya kufanya hivyo unayo Jerome. Hatutaki kusikia kwamba kuna mtu ama kitu chochote kimekwamisha mpango huu muhimu. Hatutaki kabisa. Alizungumza pale mzee Theobadi. Jerome na mzee Theobadi waliendelea tu kuzungumza mambo mengine mbalimbali. Mara baada ya kuondoka katika uwanja wa ndege wa jeshi kulikofanyika hafla fupi ya kuwapokea makomando wa jeshi la wananchi wa Tanzania ambao walikuwa wamerejea nchini wakitokea katika misheni ya uokozi iliyokuwa imetokea huko nchini Santo Gomeo, Rais alielekea moja kwa moja katika hospitali kuu ya jeshi. Alipokelewa na mkuu wa hospitali ile na kisha walizungumza kidogo, alafu alipelekwa katika chumba ambacho alikuwa amelazwa mmoja kati ya watu waliokuwa wamefikishwa pale wakitokea katika uwanja huo wa ndege wa kijeshi. Rais pamoja na walinzi wake wachache waliingia ndani ya chumba hicho. Hakuruhusiwa mpiga picha wala mwandishi yoyote wa habari kuingia pia. Mtu aliyekuwa amelala kitandani aliinuka na kisha kukaa mara moja tu mara baada ya rais alipoingia. Endelea kupumzika tu Bwana Matayo, wala usijali. Rais alizungumza vile mara baada ya kuingia kwenye hicho chumba cha mtu huyo ambaye alikuwa amelazwa, ambaye kumbe tunajua kwamba ndio Matayo Mulumbi mwenyewe. Shikamoo Mheshimiwa Rais. Marahaba Matayo, vipi unaendeleaje? Kwa sasa kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, anaendelea vizuri. Nilifanyiwa upasuaji wakaondoa zile risasi ambazo nilikuwa nimepigwa miguuni. Kwa sasa ni maumivu kidogo tu ya vidonda ndio ambayo nayahisi. Pole sana Bwana Matayo, lakini pia nakupongeza sana kwa ujasiri wako na nakushukuru kwa uzalendo uliotukuka kwa nchi yako ambao umeuonyesha mpaka sasa. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa mimi ndiye ambaye napaswa kukushukuru wewe kwa kutuma makomando kuja kutuokoa kule Santo Gomeo. Na kama usingefanya hivyo ni wazi kabisa kwamba ningekuwa nafia ndani ya shimo muda sio mrefu. Kwa hivyo nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini mimi nilifanya kile ambacho kingetakiwa kufanywa na rais yoyote walikuwa kukomboa raia wake wanaoshikiliwa mateka sehemu yoyote ile, Bwana Matayo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Hata hivyo utanisamehe sana Mheshimiwa Rais kwa kutokukujulisha mapema kuhusiana na misheni ambayo tulikuwa tunafanya. Sikufanya hivyo kwa Matayo, usiwe na hofu kabisa kuhusu hilo, sawa? Wenzako tayari wameshanieleza kila kitu na ninawashukuru sana na kuwapongeza kwa jambo kubwa ambalo mmeamua kulifanya kwa taifa lenu.
Nyinyi vijana majina yenu yanastahili kuandikwa na wino wa dhahabu kabisa kutokana na uzalendo ambao mmeonyesha kwa taifa hili. Na mimi niliposikia mambo ambayo mnafanya nilishangaa kweli kweli. Kwa hivyo hongereni sana Bwana Matayo kwa nyote, na ninawahakikishia ninawaunga mkono kwa 100% kwa kila kitu ambacho mnafanya. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Matayo, mimi nimeona nipitie hapa hospitali mara moja kujua maendeleo yako. Mimi na wewe nafikiri tutapata nafasi nzuri zaidi ya kuzungumza kwa urefu mambo mengi pale afya yako itakapoimarika. Kwa sasa hivi endelea kupumzika na umepitia mambo mazito sana, kwa hivyo unatakiwa kupumzisha akili yako. Nitaendelea kuwasiliana na madaktari wa hapa kufuatilia unaendeleaje. Labda tu Bwana Matayo unasema kwamba ninashukuru sana kwa kuelekeza mwili wa rais kuchukuliwa kule ili kusudi uje uzikwe hapa kwa heshima Tanzania, badala ya kuacha tu mzee wa watu angeozia tu kule shimoni kama mnyama. Rais yule alisimama imara kweli kweli kuwatetea watu wake na taifa lake, kwa hivyo anastahili kuzikwa kwa heshima zote kama mkuu wa nchi. Nimeambiwa pia ulifanya mpango binti yake naye amekuja Tanzania. Nimeshatoa maelekezo atakuwa salama kabisa yeye pamoja na wale wanajeshi waliosaidiana na makomando wetu kufanikisha misheni ya kuwaokoa kule Santo Gomeo. Tutazungumza mengi zaidi mara baada ya kupona. Naomba uendelee kupumzika Bwana Matayo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Hata hivyo kuna jambo moja nilikuwa nataka nikuombe Mheshimiwa. Sema tu Matayo, ni jambo gani unataka nikusaidie? Matayo alionyesha kusita kidogo na mara moja rais alimuelewa. Usiwe na wasiwasi kabisa Bwana Matayo. Wewe zungumza tu mbele ya hawa wasaidizi wangu, hawana tatizo lolote ile. Ni kwamba Mheshimiwa Rais, tukiwa ndani ya shimo nilipata nafasi ya kuzungumza na Profesa Jemanus Jackson, lakini kwa bahati mbaya alifariki kabla hajanieleza mambo mengine mengi. Baadaye mara baada ya kupata msaada wa chakula na dawa kutoka kwa wale wanajeshi, hali ya Rais Kasiri ikaimarika. Nikapata nafasi ya kuzungumza naye pia yeye. Akanieleza mambo kadhaa kuhusu Profesa Jemanus. Ni jambo moja ambalo aliniambia ni kwamba Profesa Jemanus ana kadi katika paja la mguu wa kulia ambayo ndio ina mambo muhimu sana ndani yake. Nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Rais hiyo kadi itafutwe na kisha upewe wewe ili kusudi uweze kujua ni mambo gani yapo ndani ya siri ya hiyo kadi ambayo ameweka humo Profesa Jemanus Jackson. Basi hakuna shida kabisa Matayo. Nitatoa maelekezo kwa wasaidizi wangu watalifanyia kazi hilo jambo. Na kuna jambo jingine labda pengine Bwana Matayo? Ndio lipo Mheshimiwa Rais. Ninahitaji kuonana na Papi Gosugosu, Ruby pamoja na Agai. Ni watu wangu muhimu sana wa Mheshimiwa Rais. Basi nitawajulisha tu, na kama uko hapa watakuja kukutembelea. Wana hamu sana pia kukuona, naamini hilo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Basi nakushukuru sana Bwana Matayo, uwe na siku njema. Rais alizungumza pale kisha alisimama na kumwaga Bwana Matayo akatoka ndani ya kile chumba cha hospitali. Alikutana na daktari mkuu wa ile hospitali. Yule mgonjwa mwingine mwanamama anaweza kumwona sasa hivi? Rais aliuliza pale swali. Mara tu baada ya kupokelewa ameingizwa katika chumba cha upasuaji Mheshimiwa Rais, kwa sababu alionekana kwamba ameumizwa sana. Alivunjwa vidole vyote vya mikono, mifupa ya mikono yote miwili pamoja na mfupa wa paja wa kulia pia. Amekatwa katwa pia sehemu mbalimbali za mwili wake na vile vile alipigwa risasi mkononi Mheshimiwa. Aisee, ni mateso makali sana wamemtesa huyu mama. Daktari, hakikisha mnafanya kila ambalo linawezekana kuokoa maisha yake, na kama kuna chochote mnakihitaji naomba unielekeze mara moja tafadhali. Rais alikuwa anazungumza vile kutoa maelekezo hayo, alafu akamtaka kufanya uchunguzi wa siri katika mwili wa Profesa Jemanus na kuitafuta kadi ndogo ambayo Bwana Matayo alikuwa amemweleza ipo kwenye mguu wake, na uhakikishe kwamba mara baada ya kuipata hiyo kadi unaileta moja kwa moja kwangu wewe mwenyewe, isipite katika mikono ya mtu yoyote ule. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, na kabla ya kuondoka rais aliwatembelea pia na kuwajulia hali baadhi ya wagonjwa waliolazwa katika hospitali ile, na kisha mara baada ya kumaliza ziara yake fupi aliagana na madaktari na wauguzi wa ile hospitali na kisha kuondoka kwenda kuendelea tu na ratiba zake nyingine. Bwana Papi Gosugosu akiwa amejipumzisha chini ya mti na huku pembeni yake akiwepo Wema, alikuwa katika mawazo mazito kweli kweli Gosugosu, na kikubwa ambacho kilikuwa kinamzamisha kwenye mawazo ilikuwa ni vifo vya Agai pamoja na Unio.
Hivi ni kitu gani ambacho Uni alikuwa anataka kuniambia? Je, inawezekana kwamba kile ambacho alikuwa anataka kuniambia ndicho ambacho kimesababisha kifo chake? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali bwana Papi Gosugosu. Kusema kweli nimewaza sana hili jambo mpaka naona akili yangu imefika uwezo wake wa mwisho kabisa katika kuwaza. Lakini bado sijapata jibu ni namna gani Unio alikuwa anajua yule jamaa muuaji alikuwa ametumwa kuja kuniua mimi pale. Alikuwa anaendelea kuanza vile bwana Gosugosu, na huku akiwa amezama kwenye mawazo mara akatokea Ruby. Jamani wapenda nao, samahani kama nimewavurugia faragha yenu, alitania vile Ruby. Au sijali, mimi bado nilikuwa natafakari tu matukio ambayo yametokea usiku. Nimewaza mpaka nahisi kuchanganyikiwa kabisa Ruby, lakini bado majibu hayapatikani. Gosugosu alizungumza vile. Wema, nilikuwa naomba nimwibe kidogo huyo mzee kwa dakika chache, nilikuwa na mazungumzo naye. Alizungumza vile Ruby na kumtaka Gosugosu aondoke mara moja. Vipi, kuna kitu gani tena Ruby? Nilikuwa napitia kompyuta ya Uni hapa, nimegundua kuna folda limefichwa ambalo sio rahisi kabisa kwa mtu ambaye sio mtaalamu wa mifumo ya kompyuta kuweza kuliona. Folda hilo nimeona limepewa jina la classified documents. Umeona kuna kitu gani sasa ndani yake? Aliuliza pale bwana Papi Gosugosu. Kusema kweli ni kama faili zote zimefichwa sana hivi, na ni lazima kuna sababu kwa Unio kufanya kama hivyo. Unaweza kufanya chochote kusudi tujue kilichomo ndani ya hayo mafaili ni kitu gani Ruby? Aliuliza pale bwana Gosugosu. Ndio naweza Gosugosu, lakini sasa programu ambayo niko nayo mimi ya kufungulia hayo mafaili ya namna hii inaweza Ruby alinyamaza kidogo kuendelea kuzungumza mara baada kuona simu ya Gosugosu ilikuwa inaanza kuita. Namba ilikuwa ni ngeni kabisa, haikuwa na jina. Halo? Alijibu vile Gosugosu mara baada ya kupokea simu ile. Gosugosu, vipi, ujambo, mnaendeleaje? Alizungumza vile mtu yule upande wa pili wa simu, na mara moja bwana Papi Gosugosu aliweza kumjua mtu huyo alikuwa ni nani. Tunaendelea vizuri kabisa. Shikamoo Mheshimiwa Rais. Marhaba, mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Nafurahi sana kusikia hivyo. Sasa nimeomba nambari yako kwa Jerome hapa, nilikuwa nataka niwasiliane na wewe mimi mwenyewe. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa Bwana Gosugosu, nawapatia pole sana kwa yaliyotokea usiku wa kuamkia leo. Jerome amenieleza kila kitu kuhusu mauaji ya kijana mwingine ambaye anaitwa Uno. Sijui nitakuwa nimekosea kutaja jina lake. Anaitwa Unio Delta, Mheshimiwa Rais. Sawa, nimesikitishwa sana na mauaji hayo kama nilivyosikitishwa na mauaji ya kijana mwingine ambaye alikuwa anaitwa Agai. Na nimeambiwa nyinyi pia mlinusurika kuuawa eh? Ni kweli kabisa, ni hivyo Mheshimiwa Rais. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa kuwalinda dhidi ya jaribio hilo na mko wazima mpaka sasa hivi. Ninachosisitiza zaidi kuweni waangalifu sana kwa kila hatua ambayo mnapiga. Watu mnaokabiliana nao ni watu hatari sana. Lazima watafute kila njia mpaka wahakikishe kwamba wamewamaliza, kwa sababu mmekuwa hatari kwao mara baada ya kugusa maslahi yao. Natamani hata ningetumia vyombo vyangu vingine vya ulinzi na usalama kusudi kuwapunguzia mzigo mliobeba, lakini hawa watu wameotesha mizizi kila sehemu. Wana watu wao mpaka katika vyombo vya uchunguzi vya serikali pia. Nasema hivyo kwa sababu nimepokea taarifa muda mfupi uliopita kwamba sampuli ambazo zimechukuliwa kutoka katika wale mzigo wanaodaiwa kwamba ni dawa za kulevya kutoka nyumbani kwa Goodlove Mavazi na kupelekwa katika maabara ya serikali na kupimwa, taarifa zimekuja kwamba sio dawa za kulevya bali ni unga wa maziwa. Yaani umetokea muujiza wa dawa za kulevya mara baada ya kukamatwa zikabadilika na kuwa maziwa ya unga. Ni wazi kabisa kwamba huo ni upuuzi mkubwa sana. Ni upuuzi mkubwa mno kuwahi kutokea katika nchi yetu. Na ndio maana nawaomba sana nyinyi vijana ambao hampokei rushwa na mmejitoa katika kulipigania taifa lenu, muendelee tu na uchunguzi. Taifa linawategemea sana katika kujua ukweli wa mambo. Pamoja na mpango huu wa kuliharibu bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, pamoja na hujuma nyingine nyingi ambazo watu wanafanya dhidi ya taifa letu. Kwa hivyo nawaomba sana msikate tamaa, endeleeni kuchunguza mpaka mjue mtandao wote wa watu wanaopanga kufanya hujuma kubwa kabisa kama hiyo katika nchi yetu. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa mimi nakuahidi kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atakata tamaa. Sote kwa pamoja tutaendelea kuchunguza mpaka tupate mzizi wa jambo hili. Sawa basi, nakushukuru sana Bwana Gosugosu. Na nilikuwa nataka kuwajulisha kwamba Bwana Matayo Mulumbi amerejea nchini kama ambavyo niliwaambia, na haikuwa ni rahisi kabisa kuonana naye pale uwanja wa ndege kwa taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa. Lakini nilipotoka pale uwanjani nilikwenda moja kwa moja hospitali kwa ajili ya kumjulia hali. Nimezungumza naye na anaendelea vizuri kabisa. Amelazwa katika hospitali kuu ya jeshi na ameomba muelekee huko mkamtembelee. Anahitaji kuonana na nyinyi, na tayari nimeshatoa maelekezo ili mkifika hapo mruhusiwe kuingia kuonana naye. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Tutakwenda kumtembelea mheshimiwa. Sawa, ni hilo tu ambalo nilikuwa nahitaji kuambia. Hii ni nambari yangu ya simu, kama mna lolote la kuniambia unaweza ukanipigia simu muda wote kwenye nambari hii, na sio lazima kumtegemea Jerome tu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Haya basi, kweli na siku njema. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu ile. Robi, hatuna sababu ya kuendelea kusubiri hapa. Tuondoke mara moja kwenda kumuona Matayo. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu, na huku walikuwa wanajiandaa haraka haraka wakaingia kwenye gari na kisha kuondoka kuelekea huko hospitali. Na hii ya madawa ya kulevya kubadilika na kuwa maziwa ya unga ni muujiza wa karne kabisa huu. Yaani ndo nazidi kuamini kabisa kwamba hawa jamaa wako na nguvu sana. Mzigo ule ni mzigo wa mabilioni ya pesa, wasingekubali kabisa upotee namna hiyo. Na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Bwana Goodlove Mavazi aliuawa. Nahisi kabisa walihisi angeweza kuhojiwa na kuwataja wahusika wengine ambao wanashirikiana nao katika biashara ile ni nani. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu wakati wanaendelea tu na safari. Safari Gosugosu ni wazi kabisa kwamba tumeingia katika anga za watu hatari sana, alizungumza vile Ruby. Lakini mimi naamini kabisa kwamba pamoja na nguvu zote ambazo wako nazo, ila mimi nimekula kiapo kwamba safari hii ni sisi ama wao. Alikuwa anazungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Safari ilikuwa inaendelea tu mpaka walipofika katika hospitali kuu ya jeshi ambako alijitambulisha na kuomba kuonana na Bwana Matayo. Waliomba kusubiria kidogo, wakaelekezwa sehemu ya kuketi ili kusudi kusubiri. Nahisi kama mwili unatetemeka kwa nilivyo na hamu ya kumwona Matayo Gosugosu. Alikuwa anazungumza vile Ruby wakati wako pale hospitali wanasubiria kumuona Bwana Matayo. Hata mimi pia najikuta na hamu sana kumuona. Yule jamaa ndio alinifanya mimi nikatoa machozi, kitu ambacho sio kawaida yangu kabisa kulia. Lakini kabla rais hajapigwa simu tulikuwa tunazungumza kuhusu yale mafaili ambayo Uni aliyaficha kwenye kompyuta yake. Vipi, tayari ulikuwa umeshaanza kuyafanyia kazi kusudi tujue ni mambo gani ambayo aliyaficha yasifahamike kwenye hayo mafaili? Simu ya rais ilivuruga kabisa Gosugosu, sikuwa nimekumbuka tena kufanya ile kazi. Tukishatoka hapa hospitali nitakwenda kuifanya tena. Itachukua kama dakika 30 mpaka risale moja hivi kwa mafaili yote kuweza kufunguka. Alizungumza vile Ruby. Gosugosu pamoja na Ruby walisubiria mpaka waliporuhusiwa kuingia katika chumba ambacho alikuwa amelazwa Matayo. Walimkuta Matayo alikuwa amekaa kitandani tu. Hello comrade, vipi? Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu kwa furaha kweli kweli mara baada ya kumkuta Matayo mbele ya uso wake na huku alikuwa anamsogelea. Gosugosu, alizungumza vile Matayo na huku alikuwa anatabasamu. Karibu tena duniani Bwana Matayo. Gosugosu alizungumza vile kama utani. Ni kweli kabisa Gosugosu, nimerejea tena duniani. Alizungumza vile Matayo na huku alikuwa anacheka. Gosugosu pamoja na Matayo waligonganisha mabega wakasalimiana. Katika mlango alikuwa amesimama tu bidada Ruby ambaye huyo akajikuta alikuwa ameganda mara baada ya kumwona Matayo, na tayari macho yake alikuwa ameshaanza kuja machozi muda mrefu tu. Oh my cry baby. Please come here Ruby. Matayo alimwambia vile Ruby kumtania. Gosugosu alimfuata na kisha kumshika mkono na kumsogeza kitandani bila kujali kama Matayo alikuwa na majeraha, akamkumbatia kwa nguvu pale pale. Inatosha sasa Ruby, unamuumiza. Alizungumza vile Gosugosu na huku alikuwa anamtoa Ruby. Kusema kweli kabisa Matayo, nimelia sana kwa ajili yako. Naomba usikasirike kama nitakuwa nimekutonesha majeraha, lakini yote ni furaha yangu tu ambayo nimeipata mara baada ya kukuona umerejea ukiwa salama. Usijali kabisa Ruby.
Ndani ya shimo ambalo nilikuwemo niliwalilia sana pia na kumwomba Mungu wangu awapatie nguvu, kwa sababu nilikuwa najua namna gani vile ambavyo mlikuwa mnaumia. Nawashukuru sana kwa upendo wa ajabu, asanteni sana kwa kuniombea. Ni kwa sababu tu ya maombi yenu kwa Mungu hatimaye leo hii niko tena katika ardhi ya nyumbani nikiwa mzima kama hivi. Alizungumza pale Bwana Matayo na kumfanya Ruby aanze kulia tena. Ruby, usilie tena. Imeshatosha sawa, nimesharudia nyumbani. Nilichungulia kaburi ndio, lakini Mungu akasema siku zangu bado, hatimaye leo niko na nyinyi hapa nikiwa salama. Na mchakato mzima mpaka nilivyoweza kutoka ndani ya ile shimo ni maajabu matupu yani. Naweza kusema kwamba ni nguvu za Mungu tu. Msiwaamini kama Mungu anaweza, jifunzeni kutokea kwangu. Nitawaeleza mengi sana mara baada kutoka hospitali. By the way, Aga yuko wapi? Mbona mmekuja wawili tu hapa? Aliuliza pale Bwana Matayo. Gosugosu pamoja na Ruby walishia kutazamana tu. Kuna kitu gani tena jamani, mbona mnatazamana kwa wasiwasi? Ni kitu gani kimetokea? I'm so sorry Matayo. Aga is gone. Gone? Wapi tena? He is dead. Amekufa Agai? Matayo aliuliza pale na huku alikuwa anashangaa kweli kweli kupokea taarifa kama hizo. Ni kivipi? Ni kitu gani ambacho kimesababisha kifo chake? Alipigwa risasi Matayo. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Matayo aliweka mikono yake kichwani. Taarifa ile ya kwamba Agai Sempa alikuwa ameuawa ilikuwa imemshtua mno kusema ukweli. Samahani sana Matayo kama taarifa hii imekustua sana kwa wakati kama huu ambao ulikuwa unatakiwa kupumzika mwili pamoja na akili. Ni kweli nimeshtuka sana Gosugosu kwa taarifa kama hizo, lakini huu sio muda wa kupumzika hata kidogo. Tuko katika mapambano na kila dakika tunayoipata tunapaswa kuitumia vizuri. Na tayari mmeshamjua ni nani ambaye alimpiga risasi Agai? Hapana Matayo, mpaka sasa hivi hatujui kabisa nani aliyemuua Agai. Lakini bado tunaendelea tu kuchunguza. Lakini Matayo, kifo cha Agai kimesababishwa na mimi. Kivipi unasema kwamba wewe ndio sababu? Kwa sababu mimi ndio niliwataka kila mmoja aende akapumzike, ndipo wavamizi walipomvamia nyumbani kwake Agai na wakamuua kabisa. Na kama nisingetoa maelekezo kwamba tukapumzike mpaka sasa, Agai naamini kabisa kwamba angekuwa ni mzima, kwa sababu muda wote tungekuwa pamoja. Gosugosu, acha kujilaumu kwa hichi ambacho kimetokea, kwa sababu hukujua kabisa kama tukio hili lingetokea. Alizungumza pale Bwana Matayo, na kilipita kimya kifupi, alafu Gosugosu alizungumza. Lakini Matayo, sio Agai peke yake ambaye amepoteza maisha, bali hata Unio Data pia amepoteza maisha, na Unio pia amefariki. Matayo alikuwa anazidi kushangaa kweli kweli mara baada kuzidi kupewa taarifa za vifo tu. Ndio Matayo, Unio ameuawa alfajiri ya leo. Matayo alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Tafadhali sana Gosugosu, nahitaji kujua kila kitu ambacho kilitokea wakati mimi nikiwa sipo. Alizungumza pale Bwana Matayo. Gosugosu alianza kumweleza Matayo kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea tangu alipoondoka kuelekea Afrika Kusini. Yalikuwa ni maelezo marefu, lakini hakuacha hata nukta moja kueleza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Matayo. Kimya kilitawala mle chumbani, alafu Matayo alizungumza. Kusema kweli kabisa Bwana Gosugosu pamoja na Ruby, nashindwa nianzie wapi kuzungumza. Lakini kwa ufupi tunaweza kusema kwamba nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mlifanya. Nyinyi ni wazalendo wa kweli kabisa katika nchi hii, na mlichokifanya ni kitu kikubwa mno. Mungu azipokee roho za Agai pamoja na Unio na wapatie mapumziko ya milele huko ambako aliko. Hawa watu wawili wamekufa wakiwa katika harakati za kuipigania nchi yao ambayo wanaipenda. Hawa ni mashujaa kabisa hawa. Poleni pia na nyinyi kwa kunusurika kuuawa. Na shukrani za pekee pia zimwelekee Unio kwa kukujulisha kuhusu mpango wa mtu kuja kukua. Alifanya jambo la kishujaa mno, vinginevyo muda huu ningekuwa na mwaga machozi hapa kwa kupoteza watu wangu muhimu. Namshukuru sana kwa kuwa bila kunistua yule jamaa angeniua kabisa yani. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu.
Lakini sasa kitu ambacho mimi najiuliza hapa ni kwa nini hakumwambia Jerome kuhusu mpango huu wa mauaji? Nauliza hivyo kwa sababu Unio pamoja na Jerome ni watu wa karibu sana na watu wanafanya kazi pale SNSA. Na inaonekana wazi kabisa kwamba wakati Unio anakupigia simu wewe kwamba kuna mauaji anakuja, walikuwa pamoja kabisa Jerome pamoja na Unio. Kwa hivyo ingekuwa ni rahisi sana kumweleza Jerome mara tu baada alipogundua kwamba kuna mpango wa mauaji. Ni kwa nini hakumweleza chochote Jerome? Matayo aliuliza pale swali. Gosugosu na Ruby waliishia kutazamana tu. Ni kweli kabisa Matayo, tunapaswa kujiuliza maswali, ni kwa nini Unio hakumwambia kabisa Jerome kuhusu yule jamaa aliyetuma kuja kuniua mimi? Gosugosu naye aliuliza vile. Unakumbuka alipokupigia simu alikuwa katika hali gani? Alikuwa anazungumza haraka haraka tu kwa sauti ya chini hivi. Gosugosu alijibu vile. Hii inaonyesha kabisa kwamba hakutaka kusikika kama anatoa siri hiyo kwako wewe. Ni kweli kabisa Matayo, nakubaliana na wewe. Kwa sababu hata nilipomtaka anijulishe alijua vipi kuhusu yule jamaa aliyotuma kuja kuniua, hakutaka kabisa tuweze kuzungumzia jambo hilo mbele ya Jerome. Badala yake akanitaka nimfuate nyumbani kwake saa 1 asubuhi ya leo. Nilipofika nyumbani kwake hiyo saa 1 leo ndio sikumkuta akiwa hai. Kuna maswali mengi ambayo tunatakiwa kujiuliza hapa Gosugosu. Kwanza ni hilo nilouliza, ni kwa nini Unio hakumwambia Jerome kuhusu huyo jamaa ambaye alikuwa ametuma kuja kukuua? Na wakati sote tunajua kabisa kwamba Unio pamoja na Jerome ni watu wa karibu sana, wanafanya kazi katika ofisi moja. Lakini pili, ni namna gani wauaji walijua kwamba Agai alikuwa nyumbani kwake usiku? Ni namna gani walijua kwamba wewe uko nyumbani kwa Ruby usiku? Ni namna gani waliweza kujua ilipo nyumba ya siri ya SNSA na kwamba ndani yake ndimo alimo huyu mtoto wa bilioni ya mavazi? Na kama shida yao ilikuwa ni kumchukua tu huyu mtoto wa mavazi, ni kwa nini waondoke na miili mingine ya Abdul Tarik pamoja na Makwa pia? Kwa hivyo kwa haraka haraka unaweza kuona kabisa kwamba hawa wauaji walikuwa na taarifa zetu zote, na kila mlichokuwa mnakifanya walikuwa nakijua pia. Lakini pia swali jingine la kujiuliza hapa linaibuka ni kwamba kama walikuwa wanajua kila kitu ambacho mlikuwa mnafanya, ni kwa nini hawakuweza kuvamia na kumchukua Karim Gopag ama Goodlove Mavazi mapema kabisa wakati walikuwa wanashikiliwa katika ile nyumba? Na kama sio kuvamia, basi wangeweza kutoa hata taarifa polisi kwamba mtu ambaye alikuwa ametekwa amefichwa mahali pale, na polisi wangefika pale kwa ajili ya kumchukua Karim Gopag. Hii inaonyesha kabisa kwamba taarifa ya Karim Gopag na Goodlove Mavazi kufichwa katika ile nyumba ya SNSS hawakuwa nayo. Na hiyo sasa inanifanya mimi niamini kabisa kwamba walianza kupata taarifa zetu usiku na sio muda mrefu. Walipata taarifa kwamba Age amerejea nyumbani peke yake na Gosugosu yuko nyumbani kwa Ruby pia. Matayo alikuwa anazungumza pale, kisha alinyamaza, akatafakari kidogo na kisha alizungumza. Agai mimi namjua vizuri kabisa. Nimeshiriki naye katika misheni nyingi tu. Ni jamaa hodari sana. Anaweza kufanya mambo kwa haraka sana. Sio mtu wa kuweza kuwa wa kirahisi namna hiyo. Kwa hivyo nina uhakika mkubwa kabisa kwamba lazima angeondoka na roho ya mtu kabla yeye hajauawa. Mazingira ulionieleza kwamba uliyakuta nyumbani kwake kama vile mlango kutokuvunjwa na huku akiwa anapigwa risasi kisogoni, yananifanya nianze kuhisi kitu Gosugosu. Matayo alikuwa anazungumza vile, alinyamaza na kisha alifumba macho. Gosugosu na Ruby walikuwa makini kweli kweli kumsikiliza huyu mastermind Matayo. Ama kweli hili ni jembe yani. Yaani mateso yote aliyopitia, lakini bado tu amejielekeza katika mission na ameusoma mchezo kwa haraka kama alikuwepo vile. Na sisi ambao tulikuwepo tumeshindwa kabisa kusoma mchezo kama ambavyo yeye anausoma kama hivi. Ama kweli huyu jamani jamaa wa kipekee sana yani. Gosugosu alikuwa anawaza pale na huku alikuwa anamtazama Matayo kwa umakini vile ambavyo alikuwa anang'amua mambo. Hapa ni wazi kabisa kwamba Agai aliuawa na mtu ambaye anamjua vizuri kabisa. Alizungumza pale Matayo. Nasema hivyo kwa sababu inaonyesha kabisa muuaji alimvizia kwa nyuma wakati amegeuka ndipo akampiga risasi. Na ndio maana hakukuwa na purukushani zozote zile. Najaribu kuvaa viatu vya muuaji hapa. Tufanye kama mimi ndio nimeenda kumuua Agai. Kama Agai ananijua mimi na nimekwenda kwake kwa lengo la kumuua, Kwanza ningempigia simu kumjulisha kwamba niko nje nyumbani kwake aje afungue mlango. Na kwa kuwa ananiamini sana atatoka na kisha kunifungulia geti na kunikaribisha ndani. Lakini hapo pia kuna mambo mawili ambayo yanaweza kufanyika. Anaweza akanikaribisha ndani, yeye akabaki mlangoni kwa ajili ya kufunga mlango, na mategemeo yangu ni kumaliza kama angegeuka mara baada ya kunifungulia mlango. Lakini hilo limeshindikana. Kwa hivyo nitakapokuwa nimeketi nitamuomba akaniletee kitu chochote, aidha maji ama kinywaji, na pale atakapogeuka tu kwenda kuniletea hicho kitu, basi haraka haraka mimi ndio natumia nafasi hiyo kummaliza. Guys, kwa maelezo haya machache mlioniambia hapa Gosugosu pamoja na Ruby, naomba mniamini mimi kwamba muuaji wa Agai ni mtu ambaye anamjua vizuri kabisa. Anamjua vizuri kabisa, ni mtu wake wa karibu. Hebu jiulizeni kwanza. Usiku mkubwa kama ule Agai isingeweza kabisa kumfungulia geti mtu ambaye hamjui na kisha anamkaribisha kabisa mpaka ndani. Jiulize ni kwa nini aliondoka na simu ya Agai? Ni kwa sababu lazima aliwasiliana naye kabla ya kufika pale kwake. Mnaipata hiyo picha kamili, lakini mnaipata vizuri? Matayo alikuwa anauliza vile. Kusema kweli kabisa Matayo, maelezo yako yamenifanya hata mimi nianze kupata picha moja kubwa sana kuhusiana na muuaji aliyemuua Agai. Nakubaliana kabisa nawe kwamba Agai hakuwa ni mtu wa masiara kabisa, na kama angevamiwa na mtu ambaye hakuwa anamjua, lazima yeye ndio angetolewa roho kabla yeye hajamtoa roho. Na swali la kujiuliza hapa Matayo, huyo mtu ambaye tunafikiri kwamba Agai aliuawa na mtu ambaye alikuwa anamjua, sasa atakuwa ni nani huyo mtu? Sasa hapo ndipo tunapotakiwa kuanza kutafuta majibu. Mimi niko katika michezo kama hii kwa muda mrefu sana, Gosugosu na Ruby. Nafahamu mambo mengi jinsi ambavyo yanafanywa. Muuaji wa Agai hayuko mbali kabisa na sisi, na kama tutaweka juhudi kidogo tu tunaweza kujua kila kitu. Alizungumza pale Matayo Malombi. Na vipi kuhusu Unio pia? Ruby aliuliza pale swali. Kuhusiana na Unio kuna mambo kadhaa pia tumejiuliza hapa Matayo. Tulikuwa tunajiuliza maswali kwamba yeye alikuwa amejuaje kama yule jamaa alikuwa ni muuaji na alikuwa anakuja kuniua mimi? Na ni kwa nini hakutuonya kabla kuhusu shambulio la awali kama alijua kwamba kuna mpango wa kutuua? Je, Unio pia alikuwa anashirikiana na wauaji ambao tunahisi ni mtandao wake na Karim Gopage? Gosugosu alikuwa anazungumza vile tu. Swali kubwa ambalo hapa Gosugosu tunatakiwa kujiuliza kabla ya hayo yote ni kwamba ni kwa nini Unio hakumwambia Jerome kama mtu wake wa karibu kwamba kuna mpango wa kukuua wewe pamoja na Ruby? Kwa sababu Jerome ni mkuu wake wa kazi, basi lazima angemwambia kama amegundua kwamba kuna jambo kubwa kama hilo la mauaji. Lakini badala yake alimkwepa Jerome na kutaka kukuambia wewe peke yako. Na mbaya zaidi unasema kwamba alisema hii ni siri yenu nyinyi wawili tu, asijue mtu mwingine yoyote ule. Hapa lazima ipo sababu Gosugosu. Matayo alizungumza vile. Lakini pia Matayo, Unio pamoja na Ruby walikuwa ni watu wenye ukaribu mkubwa sana. Angeweza kumweleza tu kama kulikuwa na mpango wa kumuua, lakini hakufanya hivyo. Gosugosu aliongeza pale na huku alikuwa anamtazama Ruby. Nyinyi mnafanya kazi kama timu toka siku ya kwanza kabisa. Tujiulize pia swali, kwa nini Unio hakuweka wazi mpango wa mauaji na nyote mkafahamu? Matayo aliuliza pale swali. Labda itakuwa ni kwa sababu Unio pia alikuwa anashirikiana na wauaji. Alizungumza pale Gosugosu. Unio hakuweka wazi kile ambacho alikuwa anakijua kwa sababu kuna kitu alikuwa anakiogopa. Ni kitu gani sasa ambacho alikuwa anakiogopa? Ndio swali la kujiuliza hilo. Je, kuna mtu ambaye alikuwa anamuogopa? Na kama yupo huyo mtu ni nani? Kwa hivyo hapa mnaweza kukubaliana na mimi kwa namna ambavyo alivyowasiliana na Gosugosu, akampatia taarifa kwamba alikuwa anatafuta kusudi auawe. Aliogopa kuzungumza kitu chochote mbele ya Jerome, badala yake alikutaka muonane nyumbani kwake kusudi akuelekeze kila kitu. Hapa napo pia mtagundua kwamba kuna kitu ama kuna mtu alikuwa anamuogopa. Sijui mtakuwa mnanielewa vizuri kabisa ndugu zangu ninavyozungumza haya yote. Tunakuelewa vizuri kabisa Matayo. Vizuri. Sasa hapa picha ambayo inaonekana wazi kabisa kwamba Unio aliuawa kwa sababu alikuwa anajua jambo ambalo hakutakiwa kabisa kulijua.
Na alikuwa anataka kuliweka wazi kwako, ndio maana aliuawa. Kwa namna yote ile asingeweza kabisa kubaki kwa hai. Matayo alinyamaza na kisha alifumba macho. Matayo, anahisi maumivu? Ruby aliuliza vile. No Ruby, I'm fine. Na sijui kama jamani hapa mnaweza kukubaliana na mimi, Gosugosu pamoja na Ruby. Mimi naona kabisa kwamba mtu wa kwanza ambaye anataka achunguzwe kuhusiana na mauaji haya mawili yaliyotokea atakuwa ni Jerome. Jerome tena Matayo? Ruby alishangaa kweli kweli mara baada ya kuona Matayo alikuwa ameshaanza kumuhisi vibaya Jerome. Ndio. Tumchunguze Jerome kwa kila kitu ambacho atakuwa anafanya. Kuanzia mawasiliano yake yote ambayo anafanya, kila mtu ambaye anakutana naye, kila mahali ambapo anakwenda pia. Yaani tujue kila kitu ambacho Jerome anafanya kwa sasa hivi. Nina uhakika kwa 100% kabisa kwamba tunaweza kugundua kitu. Mnaweza mkaona kwamba ni jambo gumu na lisilowezekana kabisa. Lakini mimi kwa uzoefu wangu wa mambo kama haya kuna kitu nimekiona kabisa ambacho sijui kama nyinyi mnaweza kukiona kwa macho ambayo mimi pia ninayo. Matayo, kusema kweli kabisa hata mimi kuna kitu nimekiona, hasa mara baada ya kujiuliza ni kwa nini Unio hakumwambia kabisa Jerome kuhusu mpango wa mauaji. Na hata mimi nilipotaka kumuuliza hakuwa anataka kabisa kuzungumza kitu chochote mbele ya Jerome. Kwa hivyo nakubaliana kabisa nawe kwamba tuanze kumchunguza Jerome. Matayo, sio kwamba ninapingana na wazo lako, hapana. Lakini Jerome tumekuwa naye katika misheni hii na amejitoa kwa 100% kabisa, kila mtu anajua. Kwa binafsi yangu mimi sina mashaka naye hata kidogo kwamba eti anaweza kuhusika katika mauaji ya wenzake Unio pamoja na Agai. Ruby yeye alikuwa tofauti kidogo na wenzie. Ni kweli kabisa unachozungumza Ruby, na hakuna mwenye ushahidi wa moja kwa moja kwamba Jerome eti atakuwa anahusika. Lakini mimi nilichozungumza hapa ni kama ushauri tu kwamba achunguzwe ili kusudi tuweze kujiridhisha, kwa sababu kuna mahali naona kabisa kuna shimo hapa, na Jerome ndio anaonekana zaidi kwenye hilo shimo. Sawa Matayo, basi tutafanya kama ambavyo umetuelekeza. Sawa, nashukuru sana jamani. Kwa leo yuko wapi? Naona sijamuona hapa. Tulikuwa wote uwanja wa ndege na kisha tukakubaliana kwamba kwa siku ya leo wote tupumzike. Alijibu vile bwana Papi Gosugosu. Sawa basi Ruby, wewe utacheza vizuri upande wa teknolojia kusudi asigundue kabisa kama mmeshaanza kumchunguza. Poleni sana kwa matukio yote yaliyotokea, ni wazi kabisa kwamba ni matukio ya kuvunja sana moyo. Usijali kabisa Matayo, ni mambo ya kawaida tu katika mapambano kama haya. Jambo gumu zaidi lilikuwa ni pale ambapo tulipata taarifa kwamba walikuwa wamefariki dunia. Nafikiri hilo ndio lilikuwa ni jambo gumu zaidi. Kusema ukweli kabisa ndugu zangu, niliponea katika tundu la sindano. Walimuua rais na mimi nikaishia kupigwa risasi za miguuni tu. Walikuwa wanataka kuona kama nimekufa na ndio maana walianza kwanza kunipiga miguuni. Na kama ningepiga kelele ya makuguna tu kwamba nilikuwa naumia, wangenimaliza pale pale na risasi za kichwa, lakini nikajikaza mpaka nywele zangu sikuruhusu kabisa ziweze kutikisika. Walipoona risasi mbili sijatikisika, wakajua tayari nilikuwa nimeshakufa kitambo, ama niko katika hatua za mwisho kabisa kufa. Wakaondoka zao. Kwa hivyo kama ningetikisika kidogo tu na mimi ningeuawa kwenye shimo na story ingekuwa imeishia pale. Na ndio maana nasema kwamba kilichotokea mpaka niko hapa muda huu ni nguvu za Mungu tu kusema kweli. Nilikuwa na kipindi kigumu mno ambacho sijawahi kabisa kuwa nacho katika maisha yangu yote. Lakini kitu kimoja tu ambacho namshukuru sana Mungu amekiweka ndani kwangu ni kutokata tamaa. Japokuwa hakukuwa na namna yoyote ya kuweza kutoka ndani ya ile shimo, lakini nilikuwa nazidi kujipatia moyo kwamba nitapambana mpaka mwisho. Niliamini kabisa kwamba liko tumaini na siku moja nitatoka nikiwa hai. Nilikuwa naamini kabisa kwamba Mungu anaweza kufanya muujiza na nikatoka kwenye ile shimo. Na ni kweli Mungu amefanya muujiza na nimetoka. Kusema ukweli, Mungu ni mkuu sana siku zote. Alizungumza vile kwa urefu kabisa Matayo. Ruby alifunika uso kwa viganja vya mikono yake kwa sababu muda wote alikuwa analia tu. Matayo, hautajali kama tutazungumza kile ambacho kilitokea huko Santo Gomeo? Gosugosu aliuliza vile. Na ndio maana niliomba kuwaona hapa leo ili kusudi niwaeleze ni kitu gani ambacho kilitokea huko ambako nilikuwa Santo Gomeo.
Gosugosu alimfuata Ruby na kisha alimtaka nyamaze kusudi wamsikilize Matayo awapatie simulizi ya kilichotokea huko Santo Gomeo. Pole sana Ruby, kwa sababu najua ulibeba mzigo mzito sana katika moyo wako. Naomba usilie tena tafadhali, kwa sababu mimi nimerudi hapa na niko hai kama ambavyo unaniona. Alizungumza vile Matayo. Nashukuru sana Matayo, alizungumza vile Ruby, na huku bado alikuwa analia tu. Matayo alianza kuwasimulia kila kitu namna vile safari yao ilivyokuwa tangu walivyoondoka hapa Tanzania kupitia Arusha mpaka walipofika South Africa. Akaeleza pia kila kitu namna vile ambavyo alikutana na Zefa Kasiri na kupanga mipango ya kwenda Santo Gomeo kumwokoa baba yake pia pamoja na Profesa Jemenusi Jackson. Mapinduzi ya ghafla yaliyotokea siku moja kabla ya safari, kusema kweli, yalituchanganya sana. Ikalazimu sasa kufuta ratiba yote na kuanza mipango ya haraka sana kwenda Santo Gomeo, japo nilijua kabisa kwamba kuna hatari sana kule. Lakini bado namshukuru sana Zefa, alifanya kila ambalo alikuwa anaweza mpaka tulifanikiwa kuipata boti ambayo hii ilitupeleka mpaka Santo Gomeo. Tulipokaribia kufika tulizingirwa na wanajeshi na kisha tulikamatwa. Ni kama vile tayari walikuwa na taarifa zetu A mpaka Z. Kwa hivyo alijiweka tayari tu kwa ajili ya kutusubiria sisi kusudi watukamate. Alikuwa anasimulia vile Bwana Matayo. Tayari walikuwa na taarifa zako zote Matayo. Walizipata kutoka kwa Dr. Malaki pamoja na Roga, na ndio maana ulipotua tu Afrika Kusini walianza kukufuatilia. Gosugosu alizungumza vile. Matayo aliendelea tu kueleza kile ambacho kilitokea mara baada ya kukamatwa na mateso ambayo alikuwa amepitia mpaka baadaye kwenda kutupwa katika shimo la kifo. Maelezo yote kusema kweli yaliamsha kilio kwa Ruby mara mbili mbili zaidi. Walimbembeleza na kisha alinyamaza, halafu Matayo aliendelea kueleza hali ambavyo ilivyokuwa kule ndani ya shimo la kifo. Kusema kweli kabisa ndugu zangu, kule kila unapokanyaga unyayo wako ni aidha mfupa wa binadamu ama miili iliyooza na kuharibika vibaya. Harufu yake siwezi kabisa kuitolea mfano. Giza ni nene kiasi kwamba hata ukinyosha mkono wako huwezi kabisa kuona kwa macho yako mwenyewe. Funza kutoka kwenye miili ambayo imeoza wametapakaa kila mahali ndani ya shimo. Na kwa mtu mwenye moyo mwepesi unaweza usimalize hata saa 5 tu, unakufa mle ndani. Na ukitupa mle ndani hakuna namna yoyote ya kutoka kutokana na urefu wa shimo. Unakufa taratibu kwa njaa pamoja na kiu. Ndivyo watu wote wanaotupwa mle wanakufa kwa staili kama hiyo. Alikuwa anaendelea kusimulia vile Bwana Matayo na kisha alieleza yote aliyozungumza pia na Profesa Jemenusi Jackson hadi pale profesa huyu alipokata kauli ndani ya shimo. Nafikiri hata atakuwa alishangaa sana kwa nini nilimsisitiza niambie kuhusu siri zake zote wakati hatukuwa na tumaini la kutoka salama ndani ya shimo. Ni kutoka kwake ndipo sasa niliposikia hilo kundi la Pentagon ambalo na nyinyi mmeelezwa na Bwana Abdul Tarik. Hawa jamaa ndio wako nyuma ya mapinduzi ya Santo Gomeo pia. Na lengo lao kubwa ilikuwa ni kunizuia mimi nisiweze kabisa kuingia na kumtafuta Profesa Jemenusi Jackson huko Santo Gomeo. Lakini bado naendelea kumshukuru sana Mungu wangu kwa nguvu zake za ajabu kabisa, kwa sababu pamoja na jitihada zote walizozifanya wale jamaa kuhakikisha kwamba mimi siingii kabisa Santo Gomeo, lakini bado nilifanikiwa kuingia Santo Gomeo japo kwa mateso, na nilifanikiwa kukutana na Profesa Jemenusi Jackson katika namna ya ajabu kweli kweli ambayo mimi mwenyewe sikuwa nimeitegemea kabisa. Matayo alikuwa anazidi kusimulia vile kuwaeleza kina Ruby pamoja na Papi Gosugosu kile ambacho kilitokea ndani ya shimo mpaka walipofanikiwa kupata chakula, dawa pamoja na simu ambayo ndio aliitumia kuwasiliana nao huko Dar es Salaam. Kusema kweli kabisa jamani, nawashukuru sana wale wanajeshi ambao waliendelea kuwa watiifu sana kwa rais hata mara baada kujua kwamba alikuwa amepinduliwa na kutupwa kwenye shimo la kifo, kwa sababu kupitia wao ndio wanaweza kusema kwamba ndio maana mimi nimekombolewa na niko hai mpaka sasa hivi. Mungu alipitia kwao na kwa bahati nzuri tuliweza kupata msaada, japo kwa bahati mbaya rais alifariki dunia. Nimeambiwa pia baadhi yao hawa wanajeshi wamekuja pia huku Tanzania kwa kuhofia usalama wao, kwa sababu kama wakigundulika kwamba ni wao waliowasaidia makomando wa Tanzania kutukomboa sisi kule, basi lazima watauawa. Naamini kabisa kwamba rais atafanya jambo kwa ajili yao. Makomando mara baada ya kuingia kwenye shimo kuniokoa, Nikawaomba pia wachukue mwili wa Rais Kasiri ili kusudi kuja kuuzika kwa heshima huko nchini Tanzania. Ni kweli kabisa rais ametutangazia hilo jambo, alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Sikuwa nataka kabisa kiongozi mkubwa kama yule aoze ndani ya shimo tu kama lile. Anastahili kuzikwa kwa heshima zake zote kabisa. Na vile vile nilifanya vile kwa sababu nilimwahidi Zefa Kasiri kwamba pale nitakapofika Santo Gomeo, licha kwamba nilikuwa nakwenda kumtafuta Profesa Jeminus Jackson, lakini pia nitamsaidia kumtafuta baba yake ambaye hakuwa anajulikana kabisa yuko wapi mpaka muda huo. Lakini kwa bahati mbaya sana sikufanikiwa kutoka naye ndani ya shimo akiwa mzima. Nilifanya juhudi zote, Zefa alipatikana na kuja naye Tanzania kwa ajili ya kumzika babake. Nitamwomba abaki hapa Tanzania kwa sababu tayari ameshafahamika na wale jamaa wanaendelea kumtafuta. Niliwasikia mwenyewe kwa masikio yangu akilitamka jina hilo, na walikuwa wanasema kwamba watamtafuta kusudi auawe mara moja. Lakini pia kuna jambo jingine hapa jamani. Ni kwamba kabla ya Rais Kasiri hajauawa kuna jambo alinieleza. Ni kwamba Rais Kasiri ndiye ambaye alimkaribisha Profesa Jeminus Santo Gomeo na akampatia makazi kabisa kule. Na alipata nafasi ya kuzungumza naye mambo mengi na kwa kirefu kabisa. Wakati wa mazungumzo yao kuhusiana na masuala ya usalama, Geminus aliwahi kumweleza Rais Kasiri kwamba ameweka taarifa zake zote muhimu katika kadi maalum ya siri ambayo aliificha katika paja la mguu wake. Walipomkamata, walichofanikiwa kukichukua ilikuwa ni sampuli tu ya kirusi cha COVID-19 pamoja na baadhi ya nyaraka chache tu, lakini hawakujua kabisa kama taarifa zake karibia zote za siri alizokuwa nazo Profesa Jeminus alikuwa amezihifadhi katika hiyo kadi ambayo ameficha ndani ya paja lake la mguu. Kwa hivyo tayari nimeshamweleza Mheshimiwa Rais kuhusu hilo jambo na ameahidi kulifanyia kazi mara moja. Na kama itampendeza kutujulisha kile ambacho kilichomo ndani ya hiyo kadi, basi na sisi tutafurahi na kushukuru. Matayo alikuwa anazungumza vile. Alinyamaza kwa muda akiwa anawatazama watu akina Ruby pamoja na Papi Gosugosu, akatabasamu kwa mbali na kisha kuendelea kuzungumza. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba misheni yetu jamani imekuwa ni misheni ya mafanikio makubwa. Lakini pamoja na mafanikio kama hayo, lakini bado tuna mlima mrefu kwelikweli wa kupanda mbele yetu. Tunapambana na wakuu wa dunia, hiyo si vita nyepesi hata kidogo. Na kwa hapa nyumbani tunapambana na mtandao wa mabeberu wa ndani ambao wanataka kufanya hujuma kubwa sana kwa kuharibu bwawa la Mwalimu Nyerere, ambalo ni wazi kabisa kwamba ni bwawa ambalo linafanya uchumi wetu wa Tanzania kukua. Kwa hivyo lazima tuwastopishe kufanya hujuma kama hiyo. Mmeanza vizuri sana wenzangu, lakini lazima tuongeze juhudi kwa sababu hawa jamaa hawalali usingizi mpaka wahakikishe mpango wao wote unakamilika. Na inaonyesha kwamba tayari mmeshawastua kwa kile ambacho mmefanya. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba juhudi zitafanyika kuhakikisha wanapambana na nyinyi ambao tayari mmekuwa kikwazo katika kufanikisha mipango yao. Lakini Matayo, ni namna gani tutaipata hiyo chanjo kutoka mahali ambapo ameificha Profesa Jeminus Jackson? Gosugosu aliuliza pale swali. Chanjo aliyoificha Profesa Jeminus Jackson tutaipata kwa gharama yoyote ile. Najua kabisa kwamba haiwezi kuwa kazi rahisi, lakini lazima tujitahidi kuhakikisha tunaipata hiyo chanjo ili kusudi kuwaweka salama watu wetu wa Tanzania pamoja na Afrika yote. Tutalijadili hilo mara baada ya kutoka hapa hospitali. Lakini kwa sasa nataka tujielekeze katika kupambana na mabeberu hapa nyumbani. Tuwamalize wote wa hapa nyumbani na kisha turejee katika mapambano dhidi ya Pentagon. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Kilitawala kimya mle chumbani, alafu Bwana Papi Gosugosu alizungumza. Bwana Matayo, kusema kweli kabisa, pole sana kwa mambo ambayo umepitia. Wewe kweli ni mwamba. Sina hakika kama angekuwa ni mtu mwingine angefanikiwa kuyapata haya yote, kwa sababu angekata tamaa kabisa na hata angekufa mapema kabla hata ya kuokolewa ndani ya shimo. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu na watu walicheka kidogo, alafu Matayo alifumba macho. Matayo, unahisi maumivu au? Robi aliuliza pale swali. Ah, nahisi maumivu ndio, lakini atakwisha tunaamini. Guys, kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Nimejaribu kueleza tu kwa ufupi, lakini kadri vile ambavyo tutakuwa tunapata muda tutaendelea tu kupeana taarifa zaidi. Tusiendelee kupoteza muda, tuna kazi ya kufanya. Tunatakiwa kuanza kumchunguza Jerome Shauri mapema iwezekanavyo, Kazi hiyo ianze mara moja leo. Fanyeni kwa uangalifu mkubwa sana na asigundue vyovyote kama anachunguzwa. Nina uhakika wa 100% kabisa kwamba kuna kitu hatukifahamu kuhusu Jerome, na tukimchunguza vizuri tunaweza kugundua kitu. Alizungumza vile Matayo. Ruby alimwachia Matayo simu pamoja na kompyuta kwa ajili ya mawasiliano, wakamuaga na kisha wao waliondoka. Natamani hata ningeweza kuondoka kabisa hapa nikaungane na ndugu zangu, kwa sababu wako katika hatari kubwa sana ya kuuawa. Wamegusa maslahi ya watu wazito sana katika nchi hii, na nimesikitishwa mno na vifo vya Agai pamoja na Onio, na naamini kabisa kwamba sijakosea kuwataka waanze kumchunguza Jerome, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba kuna kitu nimekiona, na kama ni yeye ndio ambaye aliwaua kina Agai pamoja na Onio, basi lazima atakuwa na mahusiano na mtandao wa hao mabeberu wa ndani wanaotaka kufanya hujuma katika bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Wacha nipumzishe kichwa kidogo. Alikuwa anawaza pale Bwana Matayo Malumbi mara baada ya kina Papi Gosugosu na Ruby kuondoka pale hospitali. Katika upande wa Bwana Jerome pia kuna maswali alikuwa anajiuliza mwenyewe tu ndani ya kichwa chake. Ni kwa nini rais ameniomba namba ya Papi Gosugosu? Anataka kumwambia kitu gani? Jerome alikuwa anajiuliza pale tu maswali akiwa ndani ya gari yake katika maegesho ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambako alikuwa amefika kwa ajili ya kuwapokea wageni ambao hawa alikuwa ameelekezwa muda ule na Bwana Shauni Chao. Na kitendo cha rais kutaka namba ya Papi Gosugosu kimenishangaza kidogo yani. Kwa sababu kama kungekuwa na maelekezo yoyote ambayo alikuwa anataka kumfikisha Gosugosu lazima ingeniambia mimi, kama ambavyo anafanya kila wakati, na kisha mimi ndio nitawafikishia wenzangu. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho anahitaji kuzungumza ambacho mimi sitakiwi kabisa kujua, ama namna gani? Alikuwa anaendelea kujiuliza pale maswali Bwana Jerome. Wacha kwanza niwasiliane na Gosugosu kusudi nijue kama rais alimpigia simu na alimwambia kitu gani. Jerome alihitimisha vile mawazo na kisha kuchukua simu yake na kumpigia simu Bwana Papi Gosugosu. Jerome, vipi hali? Alizungumza pale Gosugosu mara tu baada ya kupokea simu ya Jerome. Hali ni nzuri tu Gosugosu, vipi mnaendeleaje? Sisi tunaendelea vizuri kabisa, vipi wewe huko unaendeleaje? Mimi pia niko salama Gosugosu, nimewapigia simu hapa kujua mnavyoendelea na kama mko salama basi ni jambo la heri. Kwa sababu kwa hali ilivyo sasa hivi tunatakiwa kujuliana hali mara kwa mara yani. Yani kweli kabisa Jerome, sisi tuko salama kabisa. Vipi lakini umeshashughulikia masuala ya mwili wa Unio? Ndio Gosugosu, kila kitu kiko tayari kabisa. Na mama yake pia nimeshamjulisha taarifa kwamba mtoto wake amefariki dunia. Familia itatujulisha tarehe ya mazishi na chochote ambacho nitakuwa nimekipata kutokea kwao nitawajulisha mara moja. Lakini pia mwili wa Agai nao tayari umepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya jeshi kama ambavyo rais alikuwa ameelekeza. Na tayari amekwisha mjulisha mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania ambaye ndiye alikuwa ni mkuu wa kazi wa Agai. Kwa hivyo tutajulishwa pia siku ya mazishi ya Agai itakuwa ni lini. Sawa basi, nashukuru sana Bwana Jerome kwa taarifa hiyo muhimu. Na kwa sasa uko wapi? Kwa sasa niko barabarani hapa naelekea ofisini kule SNSA. Rais alinipigia simu akaniomba nambari yako ya simu nikampatia. Vipi, amekupigia simu? Ya Jerome alinipigia simu ndio. Alikuwa anahitaji kitu gani? Alikuwa ananijulisha tu kwamba Matayo Mulumbi tayari amerejea nchini kwa sababu hatukuweza kabisa kupata nafasi ya kuonana naye pale kwenye uwanja wa ndege. Alikuwa anahisi labda tunaweza kuwa na wasiwasi kwamba labda pengine alikuwa hajarudi. Na alikuwa anatuhakikishia kwamba Matayo anaendelea vizuri kabisa na taratibu zinawekwa vizuri ili kusudi tukamtembelea hospitali. Anasema kwamba Matayo amepelekwa kwenye hospitali gani kwani? Amepelekwa katika hospitali kuu ya jeshi. Okay, basi sawa Gosugosu, tujiandae pale taratibu zitakapowekwa sawa tukamtembelea hospitali. Nitawasiliana na rais pia kumuuliza kama tunaweza kuruhusiwa jioni ya leo kwenda kumtembelea Matayo kule kule hospitali. Na atakachoniambia pia nitawajulisha. Alizungumza pale Bwana Jerome. Basi sawa Bwana Jerome, lakini vipi, kuna kitu chochote kimepatikana katika mahusiano ya Unio kinachomuunganisha na wauaji? Kwa sasa Gosugosu naelekea kule SNSA na chochote ambacho nitakuwa nimekipata basi nitawajulisheni.
Basi sawa Jerome, alizungumza pale Gosugosu na kukata simu ile. Hao jamaa wanatakiwa kuondolewa haraka sana duniani kabla hawajaligundua kwamba mimi ndio mchawi wao. Natakiwa kutengeneza mpango ili kusudi jioni ya leo wauawe kabisa wote. Nitawataka tukutane sehemu fulani, na safari nitawaandaa watu mahiri kabisa kufanya hiyo kazi ya kuwamaliza. Tizo aliniangusha sana kwa kushindwa kumaliza kazi mapema, na alikuwa na nafasi nzuri kabisa na akashindwa kuitumia. Sitaki tena makosa kama yale yaweze kujirudia. Nikiwamaliza nitafanya mpango pia wa kummaliza Matayo Mulumbi. Yule haiwezi kuwa kazi ngumu kwa sababu nitatumia ile sumu ambayo nilitumia kumuulia Bwana Goodlove mavazi kule kituo cha polisi. Alikuwa anazidi kuanza pale tu Bwana Jerome, alafu akaitafuta namba fulani katika simu yake na kupiga. Habari za muda huu bosi? Ilizungumza sauti hiyo upande wa pili mara baada ya Jerome kupiga simu na kupokelewa. Habari nzuri, vipi Nicholas, habari za muda huu wewe? Alizungumza pale Jerome kujibu salamu ile. Ni nzuri kabisa bosi, mambo yanakwenda japo SNSA? Huko ni salama kabisa. Sasa Nicholas, nilikuwa na kazi muhimu sana jioni ya leo. Kwa hivyo nilikuwa nataka tukutane pale baa ya Uzuri kusudi tuweze kuzungumza vizuri. Ni kazi ya aina gani ya bosi? Mkia ama usingizi? Ni usingizi Nicholas. Basi sawa, nitafika hapa kwenye Uzuri Bar kusudi tuzungumze na utaniambia tu itakuwa ni saa ngapi. Nicholas upande wa pili wa simu alizungumza vile. Jerome alikata simu na kisha akaegemeza kichwa katika kiti na akazama kwenye tafakari nzito. Upande wa pili sasa, mara baada ya kukata simu ambayo Gosugosu alikuwa anazungumza na Jerome, Ruby alikunjua kompyuta yake. Kuanzia sasa tunatakiwa kujua mahali alipo Jerome. Namshukuru sana Unio, alinielekeza mambo mengi kuhusu mifumo ya SNSA. Na kama Jerome anatumia gari la SNSA basi tunaweza kujua kirahisi mahali alipo kwa sababu magari yote ya SNSA yana kifaa maalum ambacho kinaunganishwa na mfumo wao ambacho kinaonyesha kila mahali gari lilipo. Alizungumza pale Ruby, na huku alikuwa anabonyeza kompyuta yake haraka haraka. Mara aliguna mara baada ya kubonyeza kompyuta. Vipi tena Ruby, kuna kitu gani? Naona ninashindwa kuingia katika mfumo wa SNSA. Ile akaunti ambayo tulikuwa tunaitumia imefungwa, haitumiki tena. Ni nani kaifunga na ni kwa nini kafunga? Rais alitoa maelekezo kwamba tutumie kila kitu cha SNSA ambacho tunahitaji sisi kutumia. Ni kwa nini sasa watufungie akaunti? Ni kwamba ili tusitekeleze misheni yetu ama? Gosugosu alikuwa anauliza pale kwa ukali. Jerome anatakiwa kulijua hili. Alizungumza pale Gosugosu na huku alikuwa anachukua simu yake. Hapana, ngoja kwanza Gosugosu, usimpige Jerome. Kitendo cha kuifunga ile akaunti ambayo tulikuwa tunatumia ni ishara tosha kwamba sisi hatutakiwi kabisa kutumia mfumo wa SNSA. Alizungumza pale Ruby. Ni kwa nini sasa tusiutumie mfumo wa SNSA wakati rais amekwisha toa ruhusa kabisa na akatutaka tuweke ofisi yetu pale pale SNSA? Aliuliza pale bwana Papi Gosugosu kwa ukali kweli kweli. E bwana, majibizano hapa ndani ya gari yanaendelea. Lengo ilikuwa ni kuanza kuchunguza tu bwana Jerome alikuwa wapi muda huu. Karibu sana katika sehemu ijayo, hiyo itakuwa ni sehemu ya 6. Simulizi yetu nzuri inaitwa Mpango Maalum, na huu ni msimu wa 3. Msimuliaji wako anaitwa Felix Mwenda.